Wa shule za chekechea huko Machakos wanaitaka serikali ya kaunti kutekeleza mkataba wa huduma wa utendakazi na kuimarisha mazingira yao ya kikazi. Walimu hao wanalalamikia serikali wakisema kuwa mishahara yao ni midogo na wanataka mapendekezo ya tume ya mishahara SRC ya mkataba wa kudumu pamoja na nyongeza ya mishahara kutekelezwa.
Solidarity.
Walimu wa shule za chekechea kaunti ya Machakos wameitaka serikali ya kaunti kusikiliza na kushughulikia maslahi yao. Wakizungumza baada ya kuandaa mkutano wa kujadili baadhi ya changamoto zinazowakumba, walitaka serikali ya kaunti hiyo kutekeleza mkataba wa huduma wa utendakazi na nyongeza katika mishahara yao ilivyopendekezwa na tume ya mishahara nchini SRC.
Giving them better salaries is not a favor. It is a right. Yes. The SRC released a circular compelling all the county governments to pay teachers according to their qualifications. Yes. There is a salary structure by the SRC which must be implemented by the all public service boards. Yes. All public service boards, including Machakos.
Mwenyekiti wa chama cha walimu Lawrence Otunga alisema kuwa hatua ya serikali kuwapa walimu wa chekechea jukumu la uchukuzi na usafirishaji wa chakula cha bure cha wanafunzi ilikuwa ya kuhadhilisha walimu hao na ilihitilafiana na shughuli zao za mafunzo.
Hii mambo ya kulazimisha mwalimu aende abebe mchele na maragwe kichwani, those ones are not in their job descriptions. Yes. Ha? Hakuna mwalimu ambaye aliajiriwa ya kwamba aende abebe maziwa, aende abebe mchele, aende abebe maragwe, aende auze vitabu. Yes. Sisi kama walimu tuko na maziwa yetu. Yes. Tulipewa na Mungu. Yes. Kama mwajiri anataka maziwa ifikie wanafunzi, let them hire suppliers.
Walimu hao pia walisema uwiano wa mwalimu na mwanafunzi uko chini, huku walimu wakiwa wachache na wanafunzi kuwa wengi katika madarasa. Changamoto hii imewapa walimu kazi nyingi huku wakipewa mshahara duni.
Hii mambo ya kulazimisha mwalimu aende abebe mchele na maragwe kichwani, those ones are not in their job descriptions. Yes. Ha? Hakuna mwalimu ambaye aliajiriwa ya kwamba aende abebe maziwa, aende abebe mchele, aende abebe maragwe, aende auze vitabu. Yes. Sisi kama walimu tuko na maziwa yetu. Yes. Tulipewa na Mungu. Kama mwajiri anataka maziwa ifikie wanafunzi, let them hire suppliers.
Hata hivyo, serikali ya kaunti hiyo kupitia naibu gavana Francis Mwangangi imejitetea ikisema kuwa shughuli za masomo zimelemazwa nchini mzima kutokana na kutokuwepo kwa fedha za kutosha za kuendesha shughuli zinazopeanwa na serikali ya kitaifa.
Katika darasa wanafunzi ni wengi na unapata kwamba mwalimu anasimamia watoto wengi sana, ya kwamba hawezi fanya kazi ambavyo inavyotakikana. Na kwa hivyo ndio kwa maana siku ya leo tumeunganika hapa tukileta ombi letu kwa viongozi wetu, gavana wetu Wavinya, tunakuomba ukumbuke walimu wa chekechea.
Solidarity.
Brian Tobiko, Runinga ya KU.